Leo niliamua nitumie pesa ya my man yote because I'm the main cook. Aririri. Sikuwa nataka abaki na hata kidogo ya kupea hao watu wengine. Anyway, nilitoka tu vizuri, nikakimbia Kiambu Road hapa Jaza Supermarket nifanye some shopping ya the things zenye zilikuwa zimeisha. Kama kawaida, mkate si kitu ya kukosa. Kwanza ya Jaza Supermarket ina slap mbaya sana. Cookies, some biscuits. See, lazima ukuwe na some snacks za kukula kula here and there. Nikaendea serviette, kitchen paper, alafu by the way, back to school edition. Ukitaka kitu yoyote kimbia Jaza Supermarket. Everything on a very good price. Imagine ziko available kwa all the branches na si only the back to school, hata the normal restock ya monthly, weekly, kila kitu iko. Alafu before nimalize my shopping, nili make sure nimeangalia angalia in case nione kitu ya kupelekea my man, ndio asiseme ati I don't care about him. You know I'm a very good girl. Hapa nilikuwa na smile tu nikijua mfuko yangu ijakauka juu my man alikuwa ashanipea pesa ya kulipa. Hey, aririri. Hapa nishamaliza, it's now time to go home. Bye guys, see you on the next one.